Beautiful moment nyingine tunakutana tena hapa hapa SNS. Unafahamu mchongo mzima ni IG Life. Mimi naitwa Chris Favors.
Yes, mimi hapa naitwa Esco. Cha msingi ni kubaki na sisi mwanzo mpaka mwisho, and of course leo tuko na pia na story ya moto kwa ajili yako. Kikubwa tu ni kuendelea kusikiliza IG kwa siku nyingine kama hii.
Oh yeah.
Yeah.
Lakini before that tujaanza kupiga mastori na nini, kwanza tuwape shout out watu wote ambao wamekuwa ni wadau wa IG Life wakati wote hapa SNS.
Naam. Yes, kabisa.
Of course tuna appreciate kile ambacho mnakifanya hapa. Comments zenu tunaziona sana na zipo ni nyingi.
Tunakubali, tunakubali, tunakubali.
So sio kwamba hatuzioni, sometimes ukiona hujasomwa sio kwamba hatujaona, tumeona, lakini time inakuwa haitoshi.
Yeah. Tunakubali kabisa.
Sasa kwa haraka haraka ngoja niwacheck baadhi ya watu ambao pengine wamekuwa ni wadau wakubwa wa IG. Huyu anaitwa Ishaka Shaban na uliandika kwamba siku tukikutaja utamwaga bia zote baa.
Yes, tupatie. Salute kwako.
So naomba,
Tunakuomba huko uliko uzimwage hizo bia sasa ba.
au sio?
Yeah.
Sawa, Kisura wa ukweli. Alafu kuna huyu anaitwa Gifti Ngailo.
Okay, Ngailo.
Kuna Liz Baby.
Salute. Liz baby.
Alafu kuna Fuba Njenjele.
Tumekuona Fuba.
Aha. Alafu kuna Mwajuma Maundumula, tunafahamu ni mdau siku zote.
Mwajuma kama kawaida. Salute.
Asnati Asnati, Saumu Athmani na wengine kibao, au sio bwana?
Asnati Asnati. Yeah.
So Habit, au sio?
Kuna Habit pia amesema tumtaje. Anaitwa Habit, yeah. Salute kwako pia.
Safi. So jinsi gani unaweza kusikika hapa rahisi sana. Make sure una comment kwenye kila show ya IG inayopanda and then sisi tunaruka na comment yako kama kawaida, au sio?
Yes, kabisa.
Okay. Sasa leo tuko na story, lakini before that naomba tuwape kwanza shout out RK, I mean Mini Focus.
Mi RK kwa saa zao kali, Min Focus.
Yeah.
Yeah.
Ambazo zinasambazwa na RK hapa Tanzania lakini vile vile Afrika Mashariki.
Kabisa.
Sasa unachotaka kufahamu, unajua mara zote ukituona mimi na Esco, lakini familia yote ya SNS tunavaa saa za Mini Focus.
Tumevaa kabisa na tumependeza kama unavyoona, lakini pia basi namba ya simu kama ungependa kuwapigia ili ujipatie saa zako ni 0746 29 40 16 au 0657 10 39 50. Wacheki na wewe pia upendeze kama sisi.
Sawa, kwa kukumbusha tu kwamba saa hizi haziruhusu maji, ni waterproof, lakini vile vile ni saa ambazo unaweza kukaa nayo kwa muda mrefu, miaka kibao tu, kwamba haichubuki chubuki wala kuanguka ovyo ovyo.
Yeah. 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 Yeah, kabisa.
Umeona?
Hii wanatumia baba, babu paka wajukuu yani. Iko vile vile.
Sawa, na kitu kizuri kwamba inakuja na warranty ya mwaka mzima, au sio?
Yeah, kabisa.
So make sure unamcheki RK kwenye account yake ya Instagram vile vile, ukiacha namba ya simu ana account ya Instagram ambayo anatumia RK Watch Works.
Which works.
So nenda huko utapata details zote za jinsi gani basi unaweza ukazipata saa hizi za Mini Focus.
100,000 tu.
Yeah.
Gharama yake ni sana ubora wake.
Au sio?
Yeah.
Safi. Sasa bwana, leo kupitia IG Live tuna story kutokea kwa mrembo kutokea nchini Kenya. Unafahamu shemeji yetu Anerlisa.
254. Anerlisa.
Ameweza kushare kupitia Insta story yake mjengo, umeona? Mjengo fulani ambao ni mkali sana by the way.
Yes. Wakibabe, nyumba ya kifahari ambazo wanaishi watu.
Yeah. Sawa. Sasa baada ya kuweka mjengo kwenye Insta story yake akaweka emoji fulani ya kopa, ikimaanisha love, umeona?
Yeah. Yes.
Alafu location Mbezi, Dar es Salaam.
Hii imepigia nje huko ndani?
Imepigwa nje ya geti.
Nje, ghorofa moja alafu hii.
Yeah. Yeah. So anaweza kuwa jirani yetu ujue, kwa sababu SNS headquarters na
Yeah, inawezekana tukapitia pitia kuomba chumvi kwa shemeji yetu, au sio?
tuko Mbezi by the way. Yeah. Sasa Esco, umeona bata ambalo walikuwa wakilila Ben Pol na Anerlisa tangia ameingia kwenye mahusiano.
Yeah, kabisa.
Of course sio kitu cha kitoto.
Bata kweli kweli. Unajua kuna baadhi ya wasanii tangu waanze mziki mpaka leo hii hawajawahi kula bata ambalo amekula Beni.
Okay.
Amesafiri sana nchi nyingi yani. Kwa hiyo amekula bata mpaka kuku akaona wivu.
Au sio?
Unasema Uswahilini huko.
Sawa.
Yeah.
Sasa hiyo pengine inaweza sio point ya msingi kama kweli mjengo huu aliopost Anerlisa ni amemnunulia Ben Pol ama ni zawadi kwa mpenzi wake, hii ndio itakuwa ina make sense zaidi.
Yeah. Yeah. Na hapo ndio maana utakuta hata Beni afikiri sana kufanya mziki. Maana kila kitu anapata sasa, mziki wa nini?
Yeah. That's right. Ndio maana siku hizi Ben hatumsikii tena, unajua.
Beni I say, ni mtu ambaye yani kwenye tuseme katika mziki unaweza kusema kama vile ameacha mziki, japokuwa hajaacha, ila yuko busy na mpenzi wake, yani anakula maisha.
Yuko kimya sana.
Stress yana Beni sasa hivi. Yeah.
Sawa, na by the way ashafanywa shopping ya viatu vya mwaka mzima plus nguo, vitu vingine kama hivyo.
Ina maana arudi kiatu tuseme, au ana dozen ya viatu tuseme.
Come on bro, zile zilikuwa ni viatu vingi sana. Alafu kavaa amenunua viatu kutoka brand zote kubwa unazojua duniani. Sasa imagine mzee, sio kitu kidogo.
Da. Anaishi kistaa sana, zaidi ya kistaa.
Yeah. Sasa baada ya kuiona hii, of course mimi mwenyewe nilikuwa surprised kuona, kwa sababu hii ni hatua kubwa sana. Anerlisa pengine hajataka kushare kwenye kuweka kwenye zile post zake za kawaida, akaenda kupeleka kwenye Insta story. So kwa bahati nzuri tumebahatika kukutana nayo hii post yake, na ni mjengo ambao mimi nasema nitarudia tena, kama ni kweli kamnunulia Ben Pol ama na umiliki Ben Pol, kwa sababu kaweza kuweka emoji ya kopa, umeona kimaanisha love.
Yeah. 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 Ya kopa. Lakini haraka haraka tuwezi kusema kwamba huu mjengo kwa kweli jamani, hapa kuna asilimia za ukweli hapa. Umeona Mbezi, Dar es Salaam, Tanzania, alafu kaupiga kwa nje una alama ya kopa, alama ya upendo.
Yeah. Yeah.
Anerlisa ni Mkenya unajua. Sasa Mbezi kafuata nini? Dar es Salaam anaishi Ben Pol, na Ben Pol ndio mpenzi wake. Tayari wataalamu wa kuunganisha matukio tunapata maswali. Kuna asilimia kubwa pengine huu mjengo ni wa brother Bernard Paulo katunukiwa raha ya mapenzi, raha ya kupendwa na kupendana.
Katunukiwa Ben Pol. Yeah. That's right.
Umeona
Yeah. Lakini ufahamu kwamba Anerlisa anatokea katika familia ambazo sio duni, unaelewa?
za kitajiri.
Familia za kitajiri ambazo zinajiweza.
Don, yeah.
Mamake ana uwezo sana na nini, yeye mwenyewe vile vile ana biashara zake na nini.
Yeah. Yeah.
So unaweza ukaona kwamba sio mtu mdogo sana, unaelewa?
Okay.
Yeah.
So kama ni mjengo Ben Pol itakuwa ni miongoni kati ya wasanii ambao wanamiliki nyumba kali.
You right?
Tutamuingiza katika listi. Japo hatujui sasa hivi anaishi kwa nyumba gani, ila sija kufika.
No, haujafika Ben Pol? No, tushafika kwa Ben Pol alikuwa yeah.
Ulikwenda peke yako na Sky. Mimi sijapata bahati ya kwenda kwa Ben Pol.
Yeah. Yeah, tulienda. Of course nyumba alikuwa anakaa sio kinyonge, umeelewa?
Nyumba fulani lakini ya kawaida.
Lakini sio
Sio nyumba fulani, sio ya kitajiri sana kama hii ilivyo. Hii nyumba ya kitajiri mshikaji wangu.
ila anasemaje, yani nyumba aliyokuwa anaikaa zamani na hii ambayo pengine kama ni yake, kwa sababu na tunaamini ni yake, kwa sababu huyu Anerlisa hawezi kupost mjengo, atanunulia nani nyumba Bongo zaidi ya Ben Pol?
Yeah. Yeah kabisa. Au wewe nakutania.
Bwana Zari bro. Zari. Au sio?
Itakuwa bahati.
Lakini hii hapa ni kali kuliko ile ya kwake ya Ben Pol ya zamani, aliyokuwa anakaa zamani.
Hii mzee hatari, hii nyumba nakaa watu wenye hela zao, ni nyumba fulani.
Yeah, of course, nyumba fulani vya amazing ina ghorofa moja.
Alafu yeah, gate kubwa. Ni ukizungumzia Mbezi, Mbezi ni maeneo ambayo nyumba zake zina gharama sana.
Yeah. Sure.
Hawakai watu wa kawaida. So kama Ben Pol sasa hivi anaamua kumove kutoka Kijitonyama kuja Mbezi, ni hatua kubwa sana.
Yeah.
Kwa sababu mapenzi yana faida sometimes mkipendana.
Yeah. Sawa, of course naamini sasa hivi Ben Pol atakuwa katika wakati mzuri sana, kwa sababu unaona kabisa hana stress tena ya kufanya fanya muziki, si nini, hatumsikii kwenye kazi, unaelewa?
Yeah.
So unaweza ukaona kwamba amerelax, ana uhakika na maisha, business zingine pengine zinaenda na vitu kama hivyo.
Yeah. Kumbe sometimes mtu anapata stress kwa sababu ya hela msanii. Maisha yakiwa magumu, anatoa ngoma haziendi, wanakuwa wanapata shida kidogo kwenye akili zao.
Ingawa Ben Pol hakufika kwenye level hiyo.
Ben Pol kufikia huko, lakini sasa hivi tunamuona yani juzi kati aliposti picha fulani hivi Ben Pol amenawiri mzee.
Yeah.
Japokuwa ndio alikuwa na muonekano mzuri, ila kwa sasa anazidi kuvutia zaidi.
Yeah.
Umeona anapendeza, umeona amenenepa kidogo, gym za hapa na pale. So mapenzi ya Ben sasa hivi yanamfanya kuonekana wa tofauti tofauti na mwanzoni.
Na tusisahau kwamba ana record ya kwamba yeye ndo msanii pekee kutoka Tanzania ambaye alihudumiwa na Salt Bae.
Okay, ni kweli kwa sababu yule jamaa amehudumia watu wakubwa duniani, wachezaji maarufu wa soka amewahudumia.
Yeah.
So ametuwakilisha vizuri, na kama unakumbuka kipindi anaanza mahusiano na huyu binti au huyu mrembo kutokea Kenya, watu walikuwa wanamwambia tuwakilishe vizuri, na Ben Pol kiukweli hongera sana bro, umetuwakilisha vizuri.
Yeah. So kwa dalili ina maana hajatuangusha kama taifa.
Hujatuangusha kama taifa, kama kweli mpaka mjengo hujatuangusha.
Hajatuangusha, au sio? Yeah, so sisi tunatamani kuona hichi tunachokiona kitokee kweli, kwa sababu tunaamini vile vile huu mjengo ni wa Ben Pizi.
Kabisa, haiwezi ikawa yani bwana Anerlisa hapa.
Yeah. Yeah.
Hapa ni Beni kabisa, jirani yetu hapo nyuma.
Au sio? Safi. Sasa wewe una mtazamo gani pengine baada ya kuona hii? Unaweza ukashare kwenye sehemu ya comments hapo tuambie. Na pengine unatamani kuona hawa jamaa wakifunga ndoa? Of course mimi natamani. Wewe vipi?
Hata mimi yeah, kwa sababu wakioana itakuwa nzuri zaidi, maisha yatakuwa because mimi ni shabiki mkubwa sana wa Ben Pol, napenda ngoma zake tangu anaanza kipindi kile mwanzoni mpaka sasa.
Wa Ben Pol. Yeah.
So nikiona msanii ambaye namkubali anaishi maisha mazuri, ana furaha, ana stress, kwangu ni furaha na kwa Watanzania wote, na anawakilisha taifa vizuri.
Yeah. So unajua Wakenya ni ndugu zetu, ni mashemeji zetu, unaelewa. Alikiba ashaenda kule akashachukua nini.
Yeah.
Bado wewe ndugu yangu sasa.
Wewe vipi? Wewe tayari ushaenda pia?
Kufanyaje?
Kataa kama hujaenda kweli.
Kufanyaje?
Fanyaje? Tuambie, wewe ni miongoni kati ya watu ambao wanawakilisha taifa au haupo?
Mbona unapenda kunisingizia? Hapana, mimi niko Bongo. Yaani kwanza niko single.
Hawakilishi.
Kwenye mahusiano mimi siwakilishi chochote.
Anakataa tu jamaa mzee.
Alright guys, kwanza big shout out kwa warembo wote kutoka nchini Kenya. Tunataka tuambie kwamba tunawapenda sana, unaelewa? Ingawa tunajua tuna warembo wengi kutoka Tanzania, ila na Wakenya vile vile tunawakubali, tunawapenda sana.
Yeah. Mimi napenda pia nifuate nyayo za Ben Pol.
Yeah.
Natamani sana jamani kutoka Kenya huko.
Sasa unasumbuliwa sana mdada Mkenya, imeshaje ile?
Yupi jamani tena?
Sio anakusumbua sumbua DM nini na nini?
Hamna, haijawahi kutokea. Natamani sana nisumbuliwe lakini sijai kuona.
Bwana Wakenya nakusikia, so watafanya mambo, au sio?
Yeah, fanyeni mambo.
Au sio? So una mtazamo gani unaweza ukashare hapo kwenye sehemu ya comments, tuambie wewe umeionaje, umeichukuliaje, unatamani nini kitokee katika mahusiano haya, au sio bana? Lakini Esco, kabla tujaenda Kuangalia comments, cons, lakini tuna video ambayo ina trend huko IG. Naomba tuwakumbushe kwamba mchongo huu ni kutokea Mini Focus. Huu mchongo ni wa Mini Focus na unasambazwa na RK Watch Works.
Kabisa. Na kwa sababu shemeji yetu anafanya Ben Pol aonekane mwenye furaha muda wote, ningependa wakija Tanzania kama wapo, maana wanakuja kimya kimya wale. Kama atakuja hapa Bongo basi afanye mchakato amchukulie Ben Pol 100,000 tu, kama anafanya shopping viatu vya mwaka mzima, ushinda kuchukua saa za Mini Focus.
Yeah. Anavaa maguchi, anavaa manini, atashindaje kununua Mini Focus?
So Ben Pol inabidi na wewe uvae bro, upendeze kama sisi
Yeah. Of course tunaamini anakuwa jirani yetu, Mbezi hapo sio mbali.
kabisa, ni karibu tu.
So tutamcheki tuone tunafanyaje, right?
Napenda sana mahusiano yao na Ben Pol amekuwa real. Unakumbuka kipindi kile aliposti picha ya mpenzi wake ya zamani akionekana na mwili mkubwa, so hakujisikia vibaya, lakini sasa hivi tunaona amefanya mazoezi nini, mwili umekuwa wa kawaida, amekuwa kimodo, na unasema alitoa app yake ambapo watu wanaitumia kwa ajili ya kusaidia kupunguza nini.
Yeah. Yeah. And speaking of that app, tunampigia promo leo shemeji yetu wa taifa, unaelewa. Guys, nendeni kwenye account ya Anerlisa Instagram, kwenye bio pale utakutana na link ambayo itakupeleka moja kwa moja kudownload application maalum ambayo hii inawasaidia wale wenye miili mikubwa kupunguza unene, au sio?
Kabisa.
Yeah. Tuende kwenye comment cons. Kwenye comment cons kuna msemo ambao waga unausema. Leo nataka nikupe nafasi tuweke kama comment cons.
Okay.
Mbavu za mbwa unamaanisha nini? Surprise afu kujua.
Ameni surprise sana huyu jamaa.
Waga unamaanisha nini?
Yeah. Mbavu za mbwa ni nyumba fulani hivi za tope ambazo zimelala upande mmoja hivi. Unakuta wale wenye nyumba, ile nyumba ikilala wanaweka mti kwa nje ile nyumba isianguke. Unakuta ukuta umelala upande mmoja. So wamiliki wa nyumba ile wanaamua kuchukua miti au yale malingoti wanaweka kuzuia ukuta usianguke. So Uswahilini wanaita mbavu za mbwa, mbwa wale mbwa koko wale ambao hawali vizuri.
Yeah.
Mbavu fulani zime, unajua zile ukiangalia unaona kabisa zile ribs zinaonekana. So unakuta nyumba ni ya udongo lakini ukuta wake kama vile umebendi. So wamiliki wa nyumba wanaamua kuchukua magongo na kuzuia ule ukuta usianguke. Ndio maana ya mbavu za mbwa.
Bwana, ichukue hiyo kutoka hapa IG Live, nadhani ushausoma mchezo huo. Mbavu za mbwa anamaanisha nini? Huyu jamaa anapendaga sana kutumia huu msemo. Leo nimempa nafasi au weke hapa kwenye IG atuambie maana yake nini.
Ila mzee ni surprise sana.
Nipio kutegemea, au sio?
Yeah.
Safi. IG Live tunaelekea kutazama trending video, itazame alafu tutarudi.
Nadia, Nadia, Dia, Vesha, Vesha.
You must respect people's space. You must respect what?
Okay.
You must respect what? Remove my pajamas.
These are my pajamas, Dion.
Now. No, you left yours in France.
These are my pajamas, ma'am.
This is my mom. This is ona hata mkono inafika nusu.
But you are also going to France, so you can also take mine.
No, I don't want to take yours. Everybody to wear their own clothes. Remove my clothes because hapa chini leo utoki. Wewe umezoea watu vibaya.
Mom, don't be like that. You know I am the one paying school fees.
You can't come into my room without my permission. Natoka job, napata tu umejifunga kwa room yangu. What were you looking for?
What is in this room?
No, what were you looking for?
I came to check if it's smelling that ugly boyfriend of yours.
It is not smelling, you see it is open.
I came to check if it's smelling men.
No, it is not smelling any man. So even my clothes are smelling men.
No, I had to check. I am your mother, Don. Ne, I am choka.
Even me, I'm choker. Just take out my clothes.
Dion, usikue hivi. You know I'm your mother.
Take out my clothes, so even you.
Ni surprise mzee.
So guys, thank you so much kwa kutazama IG Live. Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco Donald. Esco, unatumia jina gani Instagram?
Yes. Instagram andika esco_Donald kwa herufi ndogo kabisa, ni follow pale. Karibu sana DM mzijaze wa Kenya.
Yeah.
Na wakaribisha sana DM.
Oh yeah, sawa. Mimi naitwa Chris_Favors Instagram, lakini tukukumbushe kwamba Simulizi na Sauti, page zetu za Instagram tunatumia @simulizi na sauti kwa Instagram, lakini na Facebook vile vile ni Simulizi na Sauti.
Yeah. Yeah. Lakini pia hatufanyi vizuri kwa videographer wetu nyuma ya kamera jamani, Spwat_swag.
Yeah. Yeah.
Kamati ya Rombaya anaitwa jamaa, mnafiki.
Madaro mbaya. Sawa, asante kwa kuongeza vyeo kama vyote.
Yeah.
So big shout out to you guys ambao mmekuwa mkitazama IG Live na mashabiki wakubwa wa IG Live. Tukutane tena next time.
Yeah.
Ciao.